Rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vema na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Siku ya leo tena ni nzuri, siku ya maombi ambayo watu wengi wanakutana kwa ajili ya maombi na kwa namna ya pekee wanamlilia Bwana ili aweze kuonekana katika maisha yao. Tena siku hii nipende kuungana nawe ili tuweze kujifunza kwa pamoja neno la Mungu, lakini pia tuweze kuomba kwa pamoja. Ninaomba tuweze kuomba ili kukaribisha Roho wa Mungu tunapoenda kutafakari neno lake. Bwana, nakushukuru sana katika masaa haya kwa kutujalia, kutupa nafasi Bwana tuweze kujifunza neno lako, lakini pia tuweze kutafuta uso wako. Ninamwombea mpendwa msikilizaji mahali popote pale alipo. Naomba uweze kumlinda, uweze kumpa afya nzuri ya mwili, akili na ya roho. Na pia ninaomba uweze kubariki ndoa yake, ninaomba uweze kubariki mume wake na mke wake na watoto, na pia ubariki na shughuli zake za mikono, ikiwemo za kilimo, za ufugaji na za kuajiriwa na za kujiajiri, zote ukaweze kuzibariki. Bwana, ninaomba mapenzi yako yatimizwe katika maisha yake na utukufu wako uweze kuonekana, na pia uibariki na serikali yetu na ulimwengu mzima katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo la leo linasema ya kwamba Mungu anaweza kutenda hata jangwani. Ni jambo ambalo sio rahisi kuweza kuamini, lakini Mungu anaweza kufanya muujiza kwa njia nyingi sana. Nimesema somo linasema Mungu anaweza kutenda hata jangwani. Jangwani ni mahali gani? Jangwani ni mahali ambapo kimsingi hakuna maji. Jangwani kuna miiba, jangwani kuna maisha ya shida, jangwani ni mahali ambapo unaweza kusema ni pakame, hauwezi kulima. Jangwani ni mahali ambapo ni pakame. Lakini unaweza ukaona maajabu ya Mungu kupitia maisha ya wana wa Israeli walipokuwa jangwani. Mungu aliweza kuwapa chakula, Mungu aliweza kuwapa maji, Mungu aliweza kuwapa makazi, waliishi vizuri na waliendelea na shughuli zao. Mungu aliwatendea miujiza mikubwa. Lakini ujue, nikukumbushe pia, inasemekana taifa la Israeli la sasa kwa mibaraka ambayo Mungu amewapatia, wale watu wanavuna maji, wale watu wanalima, wale watu inasemekana hawanunui hata chakula, wanajitosheleza kwa kila kitu katika jangwa. Maandiko matakatifu na ahadi za Bwana huwa ni za kweli na sio za uongo. Katika kitabu cha Isaya sura 43 aya 18 na 19, Mungu anazungumza, anafanya summary kwamba atatenda njia hata jangwani, atafanya mambo mapya hata jangwani. Labda niweze kusoma na kwa pamoja. Anasema ya kwamba Isaya 43 kuanzia ya 18 na 19, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Yaani, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Huyu ni Mungu ambaye anatoa ahadi hizi na ahadi zake ni za kweli. Nataka nikueleze ya kwamba kuna masharti mawili. Kwanza, usiyakumbuke wala kuyatafakari mambo ya zamani. Hayo ni masharti. Maana yake mambo mabaya, maovu, yasiyofaa ni mambo ambayo yanatupelekea kutokuwa na mitazamo mipya katika maisha yetu. Changamoto ambazo tumezipitia katika maisha, ambazo nyingine tunazipitia, zinatufanya kutuondoa katika hali chanya ya maisha ya kuwa na mitazamo mipya yenye mafanikio. Na pangine mazingira mabaya yanatufanya wakati fulani kutokuwa na mtazamo chanya na mtazamo mzuri kuhusu Mungu wetu na kuzisahau ahadi za Mungu, na hivyo kutufanya kubaki vile vile. Mfano, jana nilikuwa mahali fulani nikizungumza na vijana.
Nikiwaeleza kuhusu fursa za mahali ambapo ninafanya kazi kwa wakati huu hapa Msowero. Zipo fursa nyingi, lakini nikiwasihi na kuwashauri kwamba waweze kuzitumia hizi fursa. Na nikawaambia mazingira magumu yasiwafanye nyinyi kwenda katika hali za udokozi, za wizi na namna mbalimbali ambazo zinapelekea kutokuwa na maisha yaliyo mazuri, kuwa na maisha ya kubahatisha. Wazitumie fursa zilizopo na pia waweze kuyabadilisha mazingira ya eneo hili na mazingira ya kwao wao wenyewe, kwa sababu wana uwezo wa kufanya hivyo na mtaji walio nao ni akili. Kwa hiyo wakati fulani muovu anaweza kutumia mazingira tunayoishi, wakati fulani muovu anaweza kutumia changamoto tunazoishi kuendelea kutukandamiza ili tusione kile Mungu anachoweza kukifanya, kwa kutupa mawazo hasi, kutafakari hizo changamoto na shida tunazopitia. Lakini ujumbe wa leo unasema hivi ya kwamba kama tutaacha kukumbuka na kutafakari mambo mabaya, mambo ya zamani, mambo ambayo yametufanya kukwama katika maendeleo, Mungu anasema atatenda jambo jipya, atafanya njia hata jangwani. Haya ni maneno yake matakatifu kwamba anasema namna hii. Narudia tena kitabu cha Isaya 43 mstari wa 13, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Sasa nitafanya njia hata jangwani, hata jangwani. Na anaendelea kusema na mito ya maji nyikani. Kwa hiyo huyu Mungu ahadi zake ni za kweli, kama tutaweza kuzifuata na kama tutaweza kuwa waaminifu kwa Bwana, Mungu atatutendea miujiza. Mungu atatengeneza njia hata jangwani. Mungu atatupa maji. Mungu atatupa vyakula, atatupa mana. Mungu atatupa na makazi. Mungu atatupatia na mahitaji. Mungu atatuponya kama alivyowatendea wana wa Israeli walipokuwa jangwani. Mungu atatenda hivyo kwako leo ukiamini. Sikiliza rafiki yangu, ahadi za Bwana ni za kweli. Ahadi za Bwana si za uongo. Shida inakuwaga ni kwetu sikuwa na mashaka, kuwa na mitazamo hasi na kusikiliza sauti nyingi huko nje ambazo zinatutoa katika ukweli. Na ngoja nikwambie, shetani huwa anatumia mitazamo hasi tuliyo nayo juu ya Mungu, mitazamo hasi juu ya changamoto tunazokuwa nazo. Anatumia hizi kutudumaza, kutukandamiza. Lakini tukiwa na mtazamo chanya, Mungu anasema atatengeneza njia hata jangwani. Atatengeneza njia, ataleta na maji hata katika nyika, mito na maji katika nyika. Angalia leo Israeli wanavuna maji, leo Israeli wanapata vyakula. Leo Israeli sio watu ambao wanalia, wanatengeneza vyakula vyao wao wenyewe kwa sababu wamezitumaini ahadi za Bwana. Bwana akutendee muujiza katika jangwa ulilo nalo. Nataka nikwambie, katika changamoto ulizo nazo, katika magonjwa, katika shida zote, katika changamoto za kiuchumi, changamoto za kazi, changamoto za watoto, katika hali zozote, hata kama wewe ni mwizi, ni jambazi, ni mzinifu, ni mwongo, Bwana anao uwezo wa kukubadilisha ukawa kiumbe kilicho kizuri. Nataka nikueleze ya kwamba ahadi za Mungu ni za kweli, ahadi za Mungu ni hakika. Yeye anachosema ya kwamba mawazo hasi, tafakari hasi, kumbukumbu za mambo ambayo yalitokea zamani yasiyofaa zisipate nafasi katika ufahamu wetu, kwa sababu zinapopata nafasi zinaharibu nguvu ya Mungu katika maisha, kwa zinahafifisha hali ya kumtumaini Bwana. Kwa hivyo nataka nikwambie, na shetani anatumia hayo mawazo machafu, anatumia mafikara machafu, anatumia changamoto za kiuchumi, changamoto za kindoa, changamoto za kimahusiano kutudumaza ili tukate tamaa, tusiutafute uso wa Bwana. Leo Bwana akutawale ufahamu wako, atawale fikra zako, atawale mawazo yako, ili uweze kutafakari na kukumbuka mambo mazuri na habari za Mungu, na Mungu atakutengenezea njia hata jangwani. Ataweka mito na maji katika nyika.
Kwa sababu ahadi zake ni za kweli. Embu akatengeneze njia katika ndoa yako, akatengeneze njia katika familia yako, akatengeneze njia katika biashara zako, akatengeneze njia katika shughuli zako za kilimo na biashara, akakutendee yaliyo makuu katika masomo yako. Wewe ni kama mgonjwa, Bwana akakuponye na akakutendee yaliyo mapenzi yako. Haya ndiyo maombi yangu kwako. Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Bwana akulinde. Bwana akutendee makuu na utukufu wake uweze kuambatana pamoja na wewe katika jina la Kristo Mwokozi naomba na kushukuru nikiamini. Amina.